Taasisi inaitwa Kijana Kwanza ambayo tunashughulika na masuala ya kusaidia vijana ambao wana malengo. Kwa hiyo tukaona kwa ajili ya tatizo la ugonjwa wa corona, basi na sisi tusiwe kusaidia tu kwenye elimu, iwe ni elimu ya afya. Kwa maanake kama unataka kumwezesha mtu unamwezesha kwanza kiafya, then ndio unakuja kwenye masuala ya mengine. Kwa hiyo tukaona leo na sisi tulete sabuni ambazo hizi sabuni kwa ajili ya kunawia mikono kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa corona, lakini hizi sabuni zina thamani ya milioni 5,800,000. Kwa hiyo tumekuja na kiasi na tutakuwa tunazigawa kwenye taasisi mbalimbali na kwenye sehemu ambazo zina mikusanyiko mingi ya watu. Ndio tumeona tufanye hivyo kama taasisi. Tuko kata ya Mawenzi. Mimi binafsi ambaye ninazungumza naitwa Pekunda Naburi, ndio mlezi wa taasisi ya Kijana Kwanza. Kwa hiyo niombe nizikabidhi sasa kwa mkuu wa wilaya ili naye pia atupe maelekezo yake. Mkuu, karibu.
Asante sana. Sisi tumshukuru Mheshimiwa Diwani Naburi, diwani wa kata ya Mawenzi, kwa kutumia taasisi ya Kijana Kwanza, wao wameona kuna haja ya kusaidia makundi mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Moshi na hasa kwenye manispaa, kwenye halmashauri ya manispaa. Leo wametoa sabuni, siku za karibuni wamejihusisha pia kutoa bidhaa mbalimbali. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Diwani na tunashukuru sana taasisi yako. Ni wakati ambao tuna mapambano na ugonjwa huu wa corona. Kama mnavyofahamu, imeshatangazwa rasmi na viongozi wa kitaifa na ugonjwa ndani ya nchi yetu kama sehemu nyingine. Tunakumbusha kufuata maelekezo ya wataalam kama kunawa mikono, kutizama afya zetu, kujikinga sawa sawa kwa kiwiko kama tunakohoa ama tunapiga chafya, taratibu nyingi. Lakini la muhimu, wenzetu wametuchangia sehemu mojawapo sabuni ambazo tunahitaji kutumia kila mahali ambapo tunahitaji kusafisha mikono yetu. Kwa hiyo tuendelee kusikiliza wataalam na viongozi, tufuate hayo masharti. Na tunawashukuru sana wenzetu wa taasisi ya Vijana Kwanza kwa kuona kwamba wanayo sehemu ya kuchangia.
Naitwa Mwendezi, mkurugenzi wa manispaa ya Moshi. Leo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2020, nafurahi sana kwamba wadau wetu, taasisi inayoitwa Vijana Kwanza imetoa lita za sabuni lita 2000 zenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya kutawanya maeneo mbalimbali ya manispaa ya Moshi ili kuwakinga watu wetu na huu ugonjwa unaoitwa corona. Kwa hiyo popote itakapokuwa, tunaomba wananchi wetu waitumie vizuri, na vile vile ni ishara ya kukumbushana kwamba ugonjwa huu upo, ugonjwa huu ni mkubwa, ugonjwa unasumbua dunia, na tusitumie mzaha. Huu mgonjwa sio mzaha. Kama unaweza kuyasumbua mataifa makubwa, magiant katika uchumi wa dunia hii, mataifa yenye nuclear, mataifa yenye mabomu, mataifa yenye kila kitu, sisi tunatakiwa tuchukue hatua zaidi, tuzidi kujali. Taasisi zote tutakazozitembelea sasa hivi zina sehemu ya kunawa zote. Bahati nzuri taasisi zimefanya hivyo bila shuruti. Vile vile tumetoa elimu kwenye vyombo vya habari. Kwa kutumia vyombo vya habari tumetoa elimu kwa ana, ana kwa ana. Tumeandaa kituo cha kusaidia mtu ambaye atakuwa anahisiwa kwamba ana ugonjwa, na mwananchi yoyote ambaye anatoka nje ya nchi haruhusiwi kuingia mtaani, inabidi awekwe mahali ambapo atakaa kwa siku zisizopungua 14 ili kuona kama ataonesha dalili zingine. Leo tunakutana na wadau, kama mkutano hujaanza, lakini leo tunakutana na wadau wa vyombo vyote vya usafiri. Tutaanza utaratibu wa kufukizia dawa kwenye magari ya abiria. Tunalianza na leo tunakutana na Tutajadili, lakini ningependa uanze kesho. Ndio. Ningependa nianze kesho, ikiwezekana hata leo.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.